Kisa cha Yesu aliyeshinda mauti na dhambi zote. Huyo ndiye tumaini la leo, tena ni tumaini la kesho, pia tumaini la milele. Yesu Mwokozi. Alimshinda yule mwovu msalabani, takupa nawe mamlaka ya kumshinda. Huyo ndiye tumaini la leo, tena ni tumaini la kesho, pia tumaini la milele. Yesu Mwokozi. Umpokee Yesu leo ndani ya moyo, aliyeshinda mauti na dhambi zote. Huyo ndiye tumaini la leo, tena ni tumaini la kesho, pia tumaini la milele. Yesu Mwokozi. Huyo ndiye tumaini la leo, tena ni tumaini la kesho, pia tumaini la milele. Yesu Mwokozi. Huyo ndiye tumaini la leo, tena ni tumaini la kesho, pia tumaini la milele. Yesu Mwokozi.
Njoo uonje uzoefu wa nguvu za Mungu, Muumbaji, mtawala, anayetupenda, ametupatia sote Roho Mtakatifu, kiongozi, msaada wa nyakati zote. Huyo Roho Mtakatifu hubadilisha maisha, mpokee leo
Msifadhaike mioyoni, mwaminini Bwana Mungu. Bwana Yesu aliahidi, alipo nasi tuwepo. Siku moja tutapaa tuingie mbinguni Mwokozi akiongoza, hatimaye tutafika nyumbani. Kwa maana wenyeji wetu sio hapa duniani, makao yetu ni mbinguni, alipo Yesu Mwokozi. Siku moja tutapaa tuingie mbinguni, Mwokozi akiongoza, hatimaye tutafika nyumbani. Ni tumaini la baraka kumuona Bwana Yesu akitokea mawinguni, atupeleke nyumbani. Siku moja tutapaa tuingie mbinguni, Mwokozi akiongoza, hatimaye tutafika nyumbani. Siku moja tutapaa tuingie mbinguni, Mwokozi akiongoza, hatimaye tutafika nyumbani. Siku moja tutapaa tuingie mbinguni, Mwokozi akiongoza, hatimaye tutafika nyumbani. Hatimaye tutafika nyumbani. Hatimaye tutafika nyumbani.
Mungu wa kwanza, Mungu wa kwanza maishani mwetu, awe wa kwanza Wa kwanza, Mungu kwanza, awe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza. Mungu kwanza, awe wa kwanza.
Tunaishi katika dunia hii ya dhambi, vifungo vya shetani ni vingi tupitapo. Leo tunakuomba Bwana, tuweke huru. Neno lako wokovu, laongoza uzimani. Neno lako upanga ukatao kuwili, mioyo yetu twaleta, Bwana tuweke huru. Ukweli wa Biblia ndiyo huweka huru. Tuishi neno lake, tuwe huru daima. Ukweli wa Biblia ndiyo huweka huru. Tuishi neno lake, tuwe huru daima milele.
Kila mwanadamu anahitaji amani, amani itokayo juu, ambayo ulimwengu hauwezi kutoa, kutoka kwa Yesu pekee. Wanaompokea Yesu wana amani, amani itokayo juu. Maisha yao hubadilishwa kuwa mapya, kuishi kwa matumaini. Amani itokayo juu huletwa na Yesu Mwokozi. Amani ya Bwana Yesu ndiyo inanitosha. Amani itokayo juu huletwa na Yesu Mwokozi. Amani ya Bwana Yesu ndiyo inanitosha, ndiyo Njooni tumsifu Bwana Yesu, tumfanyie shangwe kuu. Yeye mwamba wa wokovu wetu, ndiye Mungu mkuu. Shangwe katika njia yake, shangwe kuu, shangwe kuu, shangwe katika njia yake, ni furaha milele. Viumbe vyote vinamsifu kwa sauti za shangwe, juu mbinguni na duniani kote ni shangwe. Shangwe katika njia yake, shangwe kuu, shangwe kuu, shangwe katika njia yake, ni furaha milele. Tutangaze pendo lake kuu kwa nyimbo za shangwe kuu. Ameleta wokovu kwa wote, Bwana yu mwema. Shangwe katika njia yake, shangwe kuu, shangwe kuu, shangwe katika njia yake, ni furaha milele. Shangwe katika njia yake, shangwe kuu, shangwe kuu, shangwe katika njia yake, ni furaha milele. Ni furaha milele.
Umehangaika kutafuta maisha bora, yanapatikana kwa Bwana Yesu. Maisha yanayoleta uzima wa milele yanapatikana kwa Bwana Yesu. Usisumbukie anasa za dunia, yote haya yanapita haraka. Tutazame mbele palipo usalama, hatimaye maisha ni kwa Yesu. Umehangaika kutafuta furaha yako, inapatikana kwa Bwana Yesu. Hata faraja kati ya shida za dunia hii inapatikana kwa Bwana Yesu. Usisumbukie anasa za dunia, yote haya yanapita haraka. Tutazame mbele palipo usalama, hatimaye maisha ni kwa Yesu.
Tamaa, unataka msaada, unapatikana kwa Bwana Yesu. Umesumbuka sana, wataka matumaini, yanapatikana kwa Bwana Yesu. Usisumbukie anasa za dunia, yote haya yanapita haraka. Tutazame mbele palipo usalama, hatimaye maishani kwa Yesu. Usisumbukie anasa za dunia, yote haya yanapita haraka. Tutazame mbele palipo usalama, hatimaye maishani kwa Yesu. Hatimaye maishani kwa Yesu. Hatimaye maishani kwa Yesu.
Tunaishi nyakati za hatari, dunia imefunikwa na giza, maisha yamejaa tabu, hakuna faraja wala tumaini. Je, wasumbuka maishani mwako? Je, wataka kupata tumaini, furaha na amani ya kweli? Kamwe hutaweza pata duniani. Lipo tumaini litokalo juu, tumaini lililo la baraka, liletwalo kwako na Mwokozi Yesu. Poke utapata uzima milele. Lipo tumaini litokalo juu, tumaini lililo la baraka, liletwalo kwako na Mwokozi Yesu. Poke utapata uzima milele.
Bwana Yesu aliteswa kwa ajili yetu, kaacha kielelezo, tufuate nyayo zake. Upendo, wema, upole, kiasi, fadhili ni kielelezo chake, tufuate nyayo zake, tufuate nyayo zake, zinaleta matumaini, atuita wote tuliochoka, tupumzike kwake.
Na hila, tutende mema kwa watu, tufuate nyayo zake, tufuate nyayo zake, zinaleta matumaini, atuita wote tuliochoka, tupumzike kwake, tufuate nyayo zake, zinaleta matumaini, atuita wote tuliochoka, tupumzike kwake, tupumzike kwake.
Twaishi katika nyakati ngumu zenye jangwa la maumivu na dhiki, zenye maswali mengi bila majibu. Ni nini hatima ya yote? Bwana anasema kwa sauti kuu iliyojawa nguvu na mamlaka, yote yatosha kuishi jangwani. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yu aja. Wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru, wasiishi tena dhambini. Kwa muda mrefu umeteseka, umehangaika na ya ulimwengu. Mungu mwenye rehema akutafuta ili ukapate pumziko. Dunia na mambo yake vyapita, amua kumfuata Mwokozi Yesu, yatosha kuishi dhambini. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yu aja. Wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru, wasiishi tena dhambini. Puliza tarumbeta, piga panda ya Injili, waeleze Bwana yu aja. Wamwandame Mwokozi ili wawekwe huru. Inatosha sasa jangwani. Twaishi katika nyakati ngumu zenye jangwa la maumivu na dhiki, zenye maswali mengi bila majibu. Nini?
Kuna mwangaza unaoongoza kupita njia yenye usalama. Hii ni nuru inayomulika katika Tuongoza tuwe jasiri, twafarijika kwenye mioyo yetu, tuwe imara, tusonge mbele. Kuna tumaini kwa watu wote, kutufikisha kwenye utukufu, tukikubali kufuata nuru, tuko salama, hatutaogopa, japo tupate shida na majonzi, hatutachoka, tutasonga mbele, tutatazama nuru mbele yetu, ni hakika tutafika mwisho. Ndiyo nuru ya matumaini yatuongoza tuwe jasiri, twafarijika kwenye mioyo yetu, tuwe imara.